Sababu yeye haimbi Kiingereza. Kiingereza hawezi. Kuna wasanii sasa hivi madogo janja wanaimba Kiingereza, kuna watoto wamemaliza vyuo, kuna watoto kama kina Konde Boy upe wao mkubwa wana uwezo kuimba Kiingereza. Umeshanielewa?
Ngoja kwanza, Bigi hawezi kuimba.
Hawezi kuimba Kiingereza bana, Kiingereza chake ni kimoja tu, Show Me alichokupa mama. Kushinei. Nyimbo karibia 10, ukisikia anaimba Kiingereza ni Show Me alichokupa mama. Naweza nikakutajia hapa nyimbo, kuna Zewani, kuna ile amefanya na Tanasha, sijui kuna nyimbo kibao. Ana zaidi ya miezi 6 sasa hivi hajasafiri. Mwenyewe unajua shahidi. Alikuwa Beach Kidimbwi juzi pale, tumeona. Alikuwa Beach Kidimbwi tena pale pale, amefanya show mara mbili, mara amekwama kwenye lifti, mara alikuwa wapi. Tunamuona keka zake ni mjini hapa hapa.
Natoa pole.
Labda kwa mtazamo wako ni kweli kwamba Diamond ameshapinduliwa na Harmonize kama inavyosemekana mtandaoni kwa mashabiki, lakini pia wadau mbalimbali wanazidi kusema kwamba Diamond ameshapinduliwa na mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yaani kwamba aliyekuwa mwanafunzi wako amechukua nafasi yako kwenye muziki wako. Labda hii ni ina ukweli kiasi gani?
Huyo Sadala akili yake kubwa ili aweze kufanikiwa kwenye game ni kuhakikisha kwamba anampoteza Harmonize. Yaani Harmonize hasikiki. Ukishindwa kufanya hivyo, kumpoteza Harmonize kuto kusikika, Harmonize akawa anaendelea kusikika, manake nani amepotea? Wewe ndio umepotea. Kwa hiyo wasitegemee kama kuna gari la matangazo litapita kufanya PA linatangaza kwamba bana sasa hivi msanii namba 1 ni Harmonize, msanii namba 1 ni Harmonize. Hakuna. Sisi tunaangalia numbers, tunaangalia ngoma unazozifanya sasa hivi, sio ulizozifanya nyuma. Ngoma unazozifanya sasa hivi tunaangalia namba zake zinasogea zinaenda wapi, tunaangalia shows unazozifanya sasa hivi, tunaangalia mahitaji, yani uhitaji wako kwa watu, watu wanakuhitaji kiasi gani sasa hivi, umeshanielewa? Kwa hiyo ukisema Harmonize amempindua Diamond, kwangu mimi ni 100% kwa 100, 100%. Na ukiangalia kweli sasa hivi yeye ndo ampotea, kwa sababu ya kutegemea kama Harmonize atakuja kufanya show Arena pale na Sauti Sol. Kwani alijua hilo? Alijua kwamba Harmonize anaweza akafanya single again na Ruger? Alijua hilo? Wewe ushamwona Harmonize ananengeneka nengeneka na wasanii wa Bongo, na washikaji zake ambao anajua hao ni peace, wana roho ngumu, wamesha ni support before kabla hata hapa. Umeshanielewa? Kuna wasanii waoga mpaka leo ndio wanaua game, kwa sababu unapokuwa muoga unamtegemea mtu mmoja, unaamini tu kwamba huyu ndo king, labda huyu ndo kila kitu, maana yake unadumaza game. Lakini ukienda kumsupport msanii mpya, maana yake unapata vision mpya, tunapata wasanii wapya. Umeshanielewa? Kuna watu ambao wanatakiwa wachukue hizo nafasi wasogeze mziki mbele. Umeshanielewa? Lakini siku tukiwa tunamng'ang'ania mtu mmoja, maana yake naona unaendelea kumsupport yule msanii ambaye ana miaka 15 kwenye game, maana yake tunaua game, tunadumaza game. Umeshanielewa? Watu wanashindwa kuelewa hicho kitu. Tumsupport huyu bwana mdogo, tusupport hao mabwana wadogo wengine, sio lazima Harmonize. Tusupport hao mabwana wadogo wengine ambao sasa hivi wanakuja ili kusogeza mziki mbele. Kila mtu ana mawazo yake. Unaweza kuta alipoishia yule bwana Sadala, kuna mwingine anaweza kutoa mziki pale akaupeleka mbele zaidi. Ndio mziki ulivyo. Hata yeye mziki aliukuta kina AY, sio kwamba yeye kina AY sio kwamba hajafanya professional, amefanya professional, amefanya mziki na wasanii wa nje. Umeshanielewa? Mziki walishausogeza sehemu, walishausogeza mziki mbali tu of course. Umeshanielewa?
Wale wakina AY.
Naye akaja akauchukua mziki mikononi kwa kina AY, naye akausogeza mbele zaidi. Umeshanielewa? Na yeye sasa hivi watu wanataka kumpokea kwa sababu yeye haimbi Kiingereza. Kiingereza hawezi. Kuna wasanii sasa hivi madogo janja wanaimba Kiingereza, kuna watoto wamemaliza vyuo, kuna watoto kama kina Konde Boy upe wao mkubwa wana uwezo kuimba Kiingereza. Umeshanielewa?
Ngoja kwanza, Bigi hawezi kuimba.
Hawezi kuimba Kiingereza bana, Kiingereza chake ni kimoja tu, Show Me alichokupa mama. Kushinei. Nyimbo karibia 10, ukisikia anaimba Kiingereza ni Show Me alichokupa mama. Naweza nikakutajia hapa nyimbo, kuna Zewani, kuna ile amefanya na Tanasha, sijui kuna nyimbo kibao. Kiingereza chake ni Show Me alichokupa mama. Wewe. Sasa tunafanyisha na Harmonize bana, Harmonize anaimba wimbo mzima, verse zote tatu anaimba Kiingereza, anafanya bridge kwa Kiingereza, chorus, kila kitu. Mania. Okay. Bila kutaka nguvu ya mtu yote. Yeah.
Ayai tu.
Ni ai kwenda mbele. Kwa hiyo muziki umeishia hapo kwake yeye. Sawa, ulicheza, ulifanya nini, ulidance, ulisogeza muziki mbele, tumekubali. Lakini ndio akili yako imeshadumaa tena, na ndio maana sasa hivi uko Mbeya, sijui uko Arusha, uko wapi. Mwenzako sasa hivi tunaona kesho kutwa anaondoka anaenda Marekani. Uone kama ni vitu vile tofauti hapa. Yeye kila siku anafanya show hapa Bongo. Ana zaidi ya miezi 6 sasa hivi hajasafiri. Mwenyewe unajua shahidi. Alikuwa Beach Kidimbwi juzi pale, tumeona. Alikuwa Beach Kidimbwi tena pale pale, amefanya show mara mbili, mara amekwama kwenye lifti, mara yuko wapi. Tunamuona keka zake ni mjini hapa hapa.
Anakwama kwenye lifti.
Ah, hujaona mzee.
Nimekwama jamani, dakika 8 nipo.
Jamaa mara amekwama kwenye lift, yani ni vituko kwenda mbele. Ndio basi tena ashafeli, mara yuko Sumbawanga, mara yuko wapi Harmonize kila siku unaona bana, mara anaenda Marekani, mara Nigeria, mara wapi, anapata vision na watu wapi, umeshanielewa?
Sasa lakini muda mwingi sana mashabiki na wadau wa Konde Gang mnaonekana kwamba mnampamba tu Harmonize, lakini hana ukubwa huo wala hajachukua nafasi ya Diamond Platnumz kwenye muziki.
Kweli, sio kweli, hatumpambi bana. Harmonize anafanya vitu vinaonekana bana. Kwani hajafanya nyimbo na Ruger? Ruger hajawahi kufanya nyimbo na msanii yote tokea ameanza muziki wake, hajawahi kufanya collaboration. Hiyo ya kushirikishwa, hiyo ya kushirikisha. Lakini nyimbo yake ya kwanza kufanya ya kushirikishwa ni ile ambayo amefanya na Harmonize. Sasa tunampamba nini? Kwani hajafanya ngoma na Ruger? Aendi Marekani, hayupo kwenye tuzo, hajaimba juzi na Sauti Sol pale pale nini Masaki. Au vipi? Sasa tunampamba nini wakati vitu anafanya vinaonekana? Au yeye haimbi, hayuko Arusha sasa hivi, mara tunasikia anaumwa huko, sijui ndio vitu vishamzidia, tuelewi. Mwenyezi Mungu amsaidie bana, maana muziki sio vita. Maana bwana wanatumia vitu vingi vijana.
Okay.
Umeshanielewa. Lakini tunamuona kweli mara yuko Sumbawanga, mara sijui yuko wapi, mara yuko wapi, mara yuko wapi. Na ni kweli yuko huko. Sasa tunadanganya nini? Na zumuni lake ilikuwa Harmonize kupotea na ameshindwa kumpoteza Harmonize. Sasa msanii namba moja nani sasa? Kama ilikuwa ni yako kumpoteza Harmonize, Harmonize ameshindwa kupotea na anafanya vitu vikubwa kuliko wewe. Aya, msanii namba moja nani? Mimi nitashika bango, wewe mwenyewe unajua akili zangu. Nitashika bango nianze kutembea. Harmonize ndo msanii namba moja Tanzania. Tena umenipa content. Nitashika bango, nitazunguka nalo Kariakoo, nitazunguka nalo kila sehemu yote yenye movement ya watu. Harmonize ndo msanii namba moja Tanzania. Kwa sababu ndo anachokitaka watu.
Ubebe bango kwa mara ya kwanza kabisa.
Harmonize ndo msanii namba moja Tanzania. Labda watu wanataka hivyo. Watangaziwe, wafanywe PA, mtu atangaze redioni kwamba Harmonize ndo msanii namba moja Tanzania. Labda watu wanataka hivyo.
Yaani kwamba waambiwe, maana hawaelewi.
Haya waelewe kwa sababu kwa vitendo hawaoni. Sasa kuna mtu ambaye haoni bana kwamba Harmonize ndio msanii ambaye sasa hivi muziki ameuteka.
Kuna watu ambao bado yani wanajifanya kama hawaoni hivi harakati za Harmonize.
Wanaziona, sema ndio hivyo, wanajifanya hawaoni kutokana na vitu vinawaumiza. Sina kwambia wanajizimisha data. Hawataki kuona, lakini wanaona, wanaambiwa na ndugu zao kwamba bana, ndugu yenu sasa hivi anaondoka anaenda Marekani, kaingia kwenye category nyimbo sita, nani category sita. Nyimbo moja hiyo Single Again mzee. Butua waokoe wenzako, Kombolela hiyo. Hit song ya mwaka hiyo babu, Afrika mzima sasa hivi hit song inayokimbiza ni Single Again.
Yaani hiyo ni hit song ya dunia.
Hit song ya dunia hiyo mzee. Wanapita wananengeneka tu, wanapita maigizo. Sababu zile sio show. Zile yale maigizo. Kuna show na maigizo. Wewe nafikiri umesoma, umefanya mahafali, kwenye mahafali unaona kuna vitu gani vinaenda kama yale. Yaani mahafali. Kuna show na mahafali. Show ndio ile amefanya Konde Boy juzi. Anafanya show live. Haya, umeshanielewa hapa, anaimba live, watu wanakaa wanamsikiliza, wanajua yes. Kwa hiyo Konde ndo ame advance. Konde ndo msanii ambaye namba moja sasa hivi Tanzania. Ndo msanii anayetoboa, anaye trend. Wewe mwenyewe unaona kabisa kila siku unakuja kufanya content kwangu kwa sababu unajua content za Konde ndo zinauzika. Kwa nafikiri hujui bwana wewe.
Sio.
Ah. Ndio vitu vinaenda sasa hivi mjini, ukimwongelea Konde kwa uzuri kwa ubaya ndo unaenda mjini. Umeshanielewa?
Sawa. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Harmonize amezidiwa kila kitu, kwamba Harmonize amezidiwa pesa na Diamond, Harmonize amezidiwa muziki na Diamond. Kwa hiyo kumfananisha Diamond na Harmonize, yani ni makosa makubwa sana kumfananisha bwana mdogo na Bigi.
Hakuna bigi bana, bigi si kwa wao, si bigi wetu sisi Harmonize. Na hata kiela sasa hivi Diamond hamwezi Harmonize kwa sababu Diamond hela zake apati kwenye mziki sasa hivi. Ni hela ambazo anapata kwenye vitu vingine, umeshanielewa? Kwenye biashara zake zingine of course. Lakini ukizungumzia hela ambazo zinaingia kupitia mziki, hakuna msanii hata mmoja Tanzania anayeingiza hela kupita Harmonize. Tusidanganyane hapa.
Unasema?
Ha? Wewe albamu yake mpaka leo Audiomack ndio iko namba moja. Mpaka leo unavyoongea Made for Us ndio iko namba moja. Umeshanielewa? Hii nyimbo yake ya Single Again ndio inaongoza kwa challenge TikTok. Au hujui? Au hujaona mwenyewe amepost? Ndio nyimbo inaongoza kwa viewers na ndio nyimbo inaongoza kwa challenge TikTok. Na TikTok unajua kwamba wanalipa. Ukienda Spotify hakuna msanii anayemzidi Spotify viewers Tanzania. Harmonize hakuna msanii huyo. Au hujui kama Spotify imeshikiliwa na Harmonize Tanzania? Hakuna msanii hata mmoja Tanzania anayemzidi Harmonize kwa viewers. Spotify naongea hivyo, kama kuna mtu yote anataka kwenda kufuatilia hichi kitu aende akafuatilie. Ataona. Kwa hiyo mtu ambaye anaingiza pesa nyingi kupitia mziki sasa hivi ni Harmonize. Ndo anafanya mashow makubwa sasa hivi Marekani, anapata hela nyingi za views. Ukiniambia kwenye hela zingine zingine sawa, kama mtu ana mabiashara yake mengine sawa, lakini ukiniambia hela za kupitia mziki, yule jamaa anapita anafanya shows za mikoa, analipwa na nani? Zile show analipwa na nani bro? Hazina hela hata kidogo. Na ndio maana wasanii wanataka kuwapa laki tano tano kina Juma Nature, wengine wanakimbia, wengine wanafanya nini? Hazina hela zile show.
ABIKUBANGA anasema kwamba kama kuna mtu yoyote anajua ama anafahamu kwamba kwenye Spotify mwanamuziki gani anakimbiza, basi anaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo Yaweze kwenda sawa, au sio bwana ABIKUBANGA?
Yeah, kabisa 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 ndugu yangu.
Sawa. Neno moja kwa wale ambao wanapinga kwamba Harmonize hajampindua Diamond kwenye mziki. Karibu.
Wacha waendelee kupinga tu. Sisi tunaamini kwamba Harmonize ndo namba moja, acha tuamini kwa sababu kuna watu mpaka leo wanaamini Juma Nature ndiyo msanii anayekimbiza Tanzania. Yaani hajawahi kutokea msanii kama Juma Nature. Kuna watu wanaamini hivyo. Umeshanielewa? Ni imani zao, ni mapenzi yao. Kuna watu mpaka leo wanamkubali Q Chief. Kuna watu mpaka leo ni mashabiki wa Matonya. Bye bye. Watu naondoka na konde.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.